Per the return to work formula.
Na huku hayo yakiendelea, viongozi kutoka zaidi ya mataifa 15 barani Afrika na vilevile kutoka bara la Asia wamesisitiza umuhimu wa kuimarisha afya ya wanawake na vilevile watoto kama njia mojawapo za kusaidia kuwafikia malengo ya maendeleo endelevu. Wakizungumza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania katika awamu ya 11 ya kongamano la kila mwaka la wakfu wa Maersk ambalo lilizinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, viongozi hao waliojumuisha pia mkewe Rais William Ruto, Rachel Ruto, walisema kwamba ipo haja ya kuimarisha viwango vya elimu barani Afrika na vilevile afya.
First Ladies of Power under the organization of Africa First Ladies for Development, or AFLAD, to address issues on our continent that transcend our language, geographical and economic barriers.
We increased the number of health facilities that provide maternal and child health services from 340 in 2021 to over 523 by the end of 2023. As a result of various interventions, our 2022 Demographic and Health Survey showed that maternal deaths dropped from 556 per 100,000 in 2015 to 104 in 2022.
Na tukirejea humu nchini, kama njia moja pia ya